Madarasa ya kutosha. Ndio tukapata kadhaa katika kipindi cha mpito, kabla hawajapata eneo lao rasmi, wakawa wanatumia pale kwa ajili ya mafunzo. Lakini Ubungo Manispaa, mimi najua DC wenu ni mzuri, tukaona jinsi ya kuwatafutia hata kaeneo, na wao wakawa na eneo rasmi, wakawa na sehemu ya kutoa mafunzo kwa kina mama. Na mimi naamini kwa sababu nyinyi ni bado vijana na mna ari, mna nguvu na mna utayari, hamtaishia Ubungo, mtaenda Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania. Usijibane, ukifikiria mambo fikiria kwa ukubwa wake. Wanasema think big but start small. Yaani fikiria mambo makubwa lakini unaweza ukaanza kidogo kidogo. Lakini ukianza hatua ile moja, ujue unatafuta hatua 1000 au 20,000 ambazo zingine ziko mbele yako. Kwa hiyo lazima tuwe tuna maono makubwa zaidi ya kusikika Tanzania nzima, ya kufikia watu wengi Tanzania, na nyinyi mtaacha alama yenu hapa duniani ambayo itakuwa ni alama njema ya kuweza kubadilisha maisha yenu, ya jamii zenu, lakini ya wanawake walio wengi wa Kitanzania. Sasa baada ya kusema hayo, mimi naomba nihitimishe kwa kuendelea kuwashukuru kwa kufika. Kweli mvua ilipokuwa inanyesha nikapata kidogo wasiwasi, lakini sisi tuna msemo wetu kwenye chama, ije mvua, yeah? Iwe mvua iwe jua, iwe mvua iwe jua, lazima kieleweke. Tutampambania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na nyie ndio wanawake wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mvua haiwezi kuwa kikwazo kwetu sisi kuwafikia. Kwanza mvua sisi tunaamini ni baraka. Yaani mvua haiwezi kuwa, ni baraka hii. Kwa jambo lenu leo limebarikiwa sana. Na litaota, litachipuka, litakuwa ni jambo zuri na litakuwa na matunda mazuri ya kufaidisha watu wengi zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunialika, niwatakie kila laheri katika mambo yote ambayo mnayafanya. Endeleeni kupendeza, endeleeni kuwa na moyo mzuri, Mungu atawabariki tu, na hapa ameshawabariki, muendelee kupokea baraka nyingi zaidi.